Ni imani yangu kuwa kikao hiki cha baraza kitatimiza wajibu wake wa kisheria kwa kujadili kwa demokrasia na uwazi masuala yote kwa mustakabali wa maslahi mapana ya jeshi letu na taifa kwa ujumla. Sote tunafahamu kuwa tunapoendesha mabaraza haya tunazingatia kanuni na miongozo mbalimbali inayosimamia utekelezaji wa sera ya ushirikishwaji wa wafanyakazi kupitia mabaraza kama ilivyoainishwa kwenye Sheria ya Utumishi wa Umma namba 8 ya mwaka 2002, kanuni za 2003, Sheria ya Majadiliano ya Pamoja katika Utumishi wa Umma namba 19 ya mwaka 2003, kanuni ya 2005 pamoja na Sheria ya Ajira na Maridhiano Kazini namba 6 ya mwaka 2004 na kanuni za mwaka 2007. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabaraza ya wafanyakazi mahali pa kazi, mbali na kujadili masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na changamoto zilizopo na kuzitafutia ufumbuzi kwa pamoja, yamekuwa ni chombo muhimu katika kuleta mshikamano na umoja baina ya wafanyakazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuchukue nafasi hii nisisitize kuwa mkutano wa baraza la wafanyakazi utumike kujadili malengo na mipango ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini bila kusahau maslahi ya watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mjadili kwa upana utendaji kazi wa kila siku wa taasisi hii na namna ya kuboresha utendaji kazi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tija na maslahi lazima yawe na uwiano ili kuwa na matokeo ya utendaji bora unaolenga kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi tunawatumikia. Tuelewe kuwa utendaji bora zaidi unapoongezeka na tija inaongezeka, na inakuwa ni rahisi sana kwa serikali kuongeza maslahi kwa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia hatuwezi kufika katika eneo hilo kama hatukusanyi maduhuli. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kukusanya maduhuli katika jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji. Nitoe mfano tu eneo dogo, kuna biashara ya gesi sasa imekuwa ni nyingi sana. Sina uhakika kama makamanda wote wa mikoa wanafahamu hilo na wameshafanya shughuli kufuatilia wanapotaka kuanzisha biashara kufuatilia leseni na kupata kodi. Lakini tumekuwa tukifanya shughuli, baadhi ya shughuli ambazo hazina tija kwenye jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa sababu hatuingizi mapato ya serikali. Unamkuta afisa au askari wa jeshi la Zimamoto na Uokoaji naye anakwenda kufunga mtungi kwenye nyumba ya mtu binafsi au kwenye kiwanda. Sidhani kama ni kazi yako, kwa sababu kuna mtu anatakiwa apate leseni hiyo, aingize kodi kwenye serikali, halafu wewe ukakusanya maduhuli kwenda kufanya ukaguzi kule. Lakini pia tumekuwa tufanye ukaguzi sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisoma ripoti ile ya kilichotokea Kigamboni. Sio kama umeshaipata, pata nafasi uipitie. Uliunda timu ikafanya kazi ile. Imeonyesha ni kwa namna gani baada ya tutimizi wajibu wetu kufanya ukaguzi katika maeneo yale. Tukasema sasa basi tufanye ukaguzi wa namna hiyo ili tuweze kwenda kushughulikia masuala na kuweza kujihami na kupata maduhuli ya serikali.